Kwanza ukiisoma tu hii ripoti yenyewe haionyeshi kwamba kuna nguvu ya mwananchi. Wameandika tu hapa kuna nguvu ya wananchi, lakini haijulikani nguvu ya mwananchi imetumika wapi. Lakini pia hawajaainisha michango ya toka mwaka 2022 wananchi wanachangishwa hizi fedha, lakini hazijulikani zilipo, wala kwenye ripoti yao ya ujenzi haipo. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni risiti fake, ambapo tulitarajia, kwa sababu serikali inasisitiza sana matumizi ya risiti ya mashine na hasa hii ni fedha ya umma, pamoja na kwamba serikali inasisitiza hayo, lakini bado unakuta kwamba wametumia kitabu cha kwao, na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba wamejitengenezea wenyewe. Kwa hiyo hata mkurugenzi nina wasiwasi hajui kama kuna vitabu vimetengenezwa. Kwa hiyo kama mkurugenzi ambaye kimsingi wao wako ofisini kwake, ambaye yeye alipaswa kujua kila kinachoendelea kwenye hicho kijiji ama kwenye hiyo kata, sina uhakika kama anajua kuna hizi risiti ambazo kijiji kimejitengenezea na kinatoa kwa wananchi na mapato yake hayajulikani yalikoenda. Kwa ripoti hii hayajulikani yalikoenda. Nafikiri msingi wa Malalamiko ya wananchi pia ni kwamba mbona tuliambiwa kuna milioni 500 imeenda. Achana na milioni 500, hizo fedha zetu zimeenda wapi? Haijulikani. Kwa ilipokwenda kusomwa hii ripoti kwao, wakagundua kwamba hata mwenyekiti wa kijiji amelipwa fedha ya wananchi. Yaani mwenyekiti wa kijiji kwenye hii ripoti anasomeka kama mzabuni ambaye amelipwa fedha za wananchi, ambazo hizo kwa mujibu wa hii ripoti huku nyuma kuna mahali wameandika kwamba mwenyekiti wa kijiji amelipwa kama mzabuni kwa fedha ya wananchi. Lakini ukifanya mahesabu vizuri ya hii inaonekana amelipwa ile ni sehemu ya milioni 500 iliyokuja, ndio inafunga hii hesabu hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba amelipwa fedha milioni 19 mwenyekiti wa kijiji kwa majina yake, yani fedha imeingizwa kwenye akaunti yake kama mzabuni kwa nguvu kazi ya wananchi. Mawe wamechimba wananchi, mchanga wamepeleka wananchi, lakini ripoti hii haionyeshi kama ni fedha ni za wananchi. Inaonekana kwamba yule mwenyekiti wa kijiji ndo aliyekuwa mzabuni akalipwa yeye fedha, nguvu ya wananchi. Sasa sio tu nguvu ya wananchi, amelipwa sehemu ya milioni 500 ambayo imeletwa kwa ajili ya ujenzi wa kile kituo. Sasa hizi risiti feki, hizi fedha zake humu hazipo. Ndo msingi wa malalamiko yetu. Sababu hebu jifikirie kwa mfano hiki ambacho tumezungumza hapa kuhusu ujenzi wa kituo cha afya. Serikali imeleta milioni 500 na haijulikani, yani kwa hiki kilichotokea ni kwamba haijulikani mradi unagharimu kiasi gani na haijulikani wananchi wanapaswa kuchangia kiasi gani, haijulikani, ila tu serikali imeleta milioni 500. Sasa serikali ya vijiji, nadhani hiyo sasa ni wajibu wenu, ni wajibu wa mkurugenzi. Ni muhimu wananchi wakawa na taarifa sahihi ya nini kinakwenda kufanyika, kwamba serikali imetuletea milioni 500, mradi ni wa milioni 700, wananchi mnapaswa kuchangia milioni 200 na kijiji chetu kina wananchi 500. Mnakubaliana kwamba wananchi 500 mtachanga kiasi fulani fulani, ili wananchi wasipochanga ionekane kwamba wananchi wamefanya makosa. Lakini mkiwapelekea hii miradi mkawageuza hawa ni punda, yani mnawapelekea mradi hamuambii jambo lolote, mnasukuma tu, nendeni kwenye maendeleo, nendeni. What is that? Yaani ni nchi ya aina gani hiyo? Hao wananchi wanapenda sana kushiriki maendeleo, lakini zile sintofahamu ambazo zinajitokeza wakati wa michango hii inawafanya wananchi pia waonekane ni wakaidi wakati wa kutoa hii michango yenyewe. Wawe wanajuzwa kwamba tumeletewa mradi, walishasikia kwamba mradi ni wa milioni 500 utakuwa umekamilika. Hiyo ziada mmeiandaa lini? Mkurugenzi labda amesema kwamba hii milioni 500, lakini labda kwa sababu ya uliwa kwa changamoto 1 2 3 imeongezeka milioni 50. Hii milioni 50 wananchi mtakwenda mtachimba mawe, mtaleta mchanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanya ukaguzi, halmashauri tunafanya ukaguzi kila robo, na sasa hivi wiki hii mkaguzi wa ndani anafanya hiyo kazi ya kukagua serikali zote risiti zile ambazo tumezitoa na matumizi yake. Yuko taarifa hiyo.
Kwanza niseme tu hili jambo ambalo limefanyika sio sahihi, ni kosa, kwa sababu haiwezekani wananchi, kwa sababu ingekuwa tu kuna risiti ya aina fulani halmashauri imedrafti au mmetoa kibali kwa kila kijiji kwamba kama vitabu havijafika basi mtatumia risiti za aina hii. Nadhani ingekuwa ni solution nzuri, hata wananchi wangeona, wangejua hiki kitabu kimedesainiwa na halmashauri.
Na vinakuwa na namba, kwa hiyo vinajulikana idadi yake, ili mradi kuzuia mianya ya upotevu wa nini, wa mapato. Na mimi nimewaita CHADEMA kwa sababu CHADEMA, CCM, ACT Wazalendo, nani wote ni nini? Ni wananchi ambao Mheshimiwa Rais kila siku anatuhimiza sisi tuwasikilize kero. Ripoti nimeiona ambayo mmeileta, naona imeandikwa. Okay. Sawa, mwenyekiti, naona umeleta ripoti, sijaona ikiwa na muhuri wala sahihi, lakini tutaifuatilia, tutaangalia uhalali wake kwa sababu haina zile documentation ya kuonekana kwamba ni ripoti halali ya serikali, lakini nitaifuatilia ili tuone kama unachokisema hicho kama ni kweli.
Hamna sahihi wala sahihi hamna. Haijaandikwa
Mwenyekiti ambaye ndo anatakiwa kuwa mwenyekiti wa kusimamia maendeleo, yeye ndo mwenyekiti anapewa zabuni, nadhani tutazifanyia kazi. Naomba niwahakikishie. Ila ambacho nitaka niseme na nitoe wito, Mheshimiwa Rais wetu kama mnavyomsikia Mama Samia anahimiza zile 4R. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona sasa hivi nchi nzima CHADEMA mmeruhusiwa kuandamana. Kweli uongo? Si kweli?
Kweli.
Na zile 4R ni maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na kujenga upya Tanzania yetu. Kwa hiyo na sisi tulivyoona hii kwamba CHADEMA wanaenda kwenye vyombo vya habari, unajua inatoa tafsiri kubwa kwamba wamekwenda kwenye vyombo vya habari wamekosa nafasi ya kufanyaje, ya kusikilizwa. Mimi nataka niseme ofisi yangu kama mkuu wa wilaya iko wazi. Mkiwa na changamoto yoyote ile, yoyote mmeona ambayo inahusu wananchi, na umesema vizuri mwenyekiti, umesemaje pale? Tunazungumzia masuala ya, hatuongei siasa, tunaongea masuala ya maendeleo. Kwa sababu mimi DC akienda kwenye mkutano uanze kusema nasikiliza wananchi wa CCM tu, hapana. Unasema jamani, wananchi leteni kero zenu. Kwa hiyo kero hizi zingeweza kutokea kwenye mikutano, lakini nyinyi mmezileta. Kwa lazima sisi tuziangalie na tuzifanyie utatuzi. Na hili jambo la kusema kwamba mtu kachelewesha kitabu cha risiti, kwa hiyo watu wajifanyie tu, hapana. Hatuwezi kwenda kwenye utaratibu wa shamba la bibi. Lazima hatua zichukuliwe kwa wote ambao wamesababisha mpaka tumefikia hapo. Na pia tutafanya ukaguzi kwenye wilaya yote, nataka niwahakikishie, tuangalie kama kuna watu ambao wanafanya kazi kama hizi, pia tutaendelea kuchukua hatua.